Si mashabiki wa Simba kindakindaki sana, lakini kwa Kibu mpira juu.
Kibu mpira juu.
Kibu mpira juu hata kidogo.
Lakini yule akacheza vizuri gol nani?
Hapana, hajacheza vizuri. Angecheza vizuri tungepata matokeo mazuri. Kibu mpira juu. Sisi mashabiki tunayejua Kibu anatuumiza, mpira juu Kibu.
Kwa hiyo unadhani sababu ya nyinyi kupoteza hii leo ni Kibu Dennis?
Yote inawezekana. Yote inawezekana. Tumesababisha leo tupoteze wakati kina Banda wapo. Kwa sababu gani tuwachukue kina Banda kuweka ndani? Kina Banda wapo, Banda yupo hajaumia bado. Lakini leo imesababisha Kibu Dennis imesababisha tukose matokeo. Kibu imetuuma sana.
Inatuuma sana.
Kibu ametuumiza.
Tunaumia sisi kama mashabiki.
Unahisi kocha amekuwa ni mzito kufanya maamuzi ya mabadiliko?
Kocha amesababisha amekuwa mzito kufanya maamuzi ambayo anamuona kabisa kama mchezaji fulani anachoma ndani, lakini anashindikana kusababisha pata matokeo mazuri. Kibu angetoka mapema matokeo mazuri tungepata.
Kwa mara nyingine mnapoteza dhidi ya Azam, na kwa mara nyingine yule yule ambaye aliwapoteza pale Taifa, Prince Dube, anawapoteza hapa.
Kusema kweli Azam hatumwezi. Kusema kweli Azam hatumwezi. Azam hatumwezi, hatumwezi.
Azam hamwezi.
Hatumwezi.
Umekiri hilo.
Tumekiri. Azam hatumwezi. Azam hatumwezi.
Kwa nini unasema hivyo?
Azam hatumwezi kwa sababu mchezo wa Azam na sisi ni tofauti. Wenzetu wanafanya sub mapema, lakini kocha hataki kufanya sub mapema. Kusema kweli Azam hatumwezi. Ametuzidi kwa kila idara.
Unajisikiaje unapomaliza msimu bila kuwa na chochote?
Sisikii furaha kama mimi ni mshabiki wa Simba, mshabiki kindakindaki, sisikii furaha, inaniuma sana kwa sababu kuna watani zetu nje wanatucheka sana. Kwa kifupi leo hatutakuwa na kitu chochote ndani kwa sababu sasa tunaenda kulala na viatu, hatuna raha sisi.
Unahisi viongozi labda wafanye nini sasa, kwa sababu wapi wameteleza msimu na msimu ujao wafanye nini?
Viongozi tunachowashauri viongozi wetu wafanye maamuzi magumu kwa mwakani. Mchezaji ambaye anayejua mchezaji huyo anachoma, asitaki kumlazimisha pale ili abaki pale endelee na matatizo.
Bwana, asante sana, lakini pole kwa matokeo.
Yote ni ya kawaida.